Gilly Bonny Online TV.
Wenzangu, ndugu waandishi wa habari, viongozi wa dini, mabibi na mabwana, mada iliyopo mbele yetu inahusu umoja wa kitaifa katika wakati ambapo nchi yetu inapitia mageuzi ya kisiasa na kiuchumi. Ndugu waandishi, nchi yetu ni nchi yenye bahati sana. Ni kisiwa katika eneo lenye migogoro mingi salimini. Leo hii mimi natoka mkoa wa Tabora, kijiji cha Mwisi, kijiji kidogo sana. Jenerali alikuja kufanya pale sensa wakati mimi nikiwa darasa la kwanza, yeye akiwa sekondari pale Tabora, anapajua. Tumeishi katika vijiji vyetu watu wa makabila mbalimbali, watu wa rangi mbalimbali, watu wa dini mbalimbali. Na katika maisha yetu mpaka hivi leo, nchi yetu kote unapokwenda ni hivyo hivyo. Mtanzania humuulizi wewe ni kabila gani, humuulizi wewe ni dini gani. Watu wakaanza kuulizana, wewe unatoka kabila gani? Kwa bahati nzuri tumetoka huko, tumerudi katika misingi ambayo imetufanya sisi kuwa taifa moja tulioshikamana kwenye umoja wa kitaifa ambao ndio mada ya siku ya leo. Lakini haya mambo sio ya kuchezea. Msidhani kwamba hivi vitu vimetokea kwa bahati mbaya tu, wakati majirani zetu wanagombana, wanapigana, wanauana kwa misingi ya ukabila, ya udini na rangi na kadhalika. Hapa tumefika hapa kwa sababu ya uongozi imara wa wale ambao waliotuletea uhuru katika nchi yetu. Ni Mwalimu Nyerere ndio aliyenifanya mimi, pamoja na kuwa na rangi tofauti na wale wanaoishi kule Igunga Mwisi, lakini nikaonekana ni mmoja wao. Hawa watu wawili ndio msingi wa hapa tulipo. Ni muhimu tukatambua kwamba hili si jambo la kuchezea. Inaweza kabisa ndani ya muda mfupi sana mambo yakabadilika sana, mkawa hamna tofauti na nchi jirani ambazo zina machafuko mara kwa mara. Sasa nasema hayo kwa sababu katika siku hizi chache kumekuwa na mjadala mzito lakini muhimu cha uendeshaji wa bandari ya Dar es Salaam na bandari zingine. Tumezungumza hapa kwamba tunapitia mageuzi ya kiuchumi na ya kisiasa.
wakati yenyewe ikijishughulisha zaidi na shughuli za kiusalama na shughuli za kusaidia huduma muhimu za afya, maji na elimu. Ilikuwa ni kwa makusudi kabisa, baada ya kuona kwamba serikali haiwezi kufanya biashara, na ili nchi yetu iweze kwenda mbele, tulikuwa hatuna budi kubadilisha sera, kutengeneza ajira, kuleta utajiri ambao tunakuwa tunauangalia tu, lakini hautusaidii sana kama Watanzania. Ni makusudi. Kwa upande mwingine, tukakubaliana kwamba tuwe na sera ya vyama vingi. Nchi yetu ikakubali kwamba inataka kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi. Sasa hizi siku za karibuni nimekuwa nikisikiliza huu mjadala wa kuhusu uendeshaji wa bandari. Mimi huwa sina tatizo na mijadala, sina tatizo na watu kukosoa vitu. Kilichonitatanisha, kunisikitisha, kunisononesha na kunitisha ni sura ya mjadala wenyewe. Ukachukua sura ya kisiasa, ya ushabiki, na hata hao viongozi waliamua kutumia siasa katika hili jambo wakahusisha na dini. Bahati mbaya sana kwamba mjadala wa kiuchumi, mjadala wa kibiashara unageuzwa kuwa mjadala wa kisiasa, wa kishabiki na wa kidini. Nikaona hili jambo halina afya kwa nchi yetu. Unamwona kiongozi mkubwa kabisa anaanza kuzungumza habari ya Uzanzibari na Utanganyika kwenye ishu ya kibiashara na kiuchumi. Kasema huu umoja wa kitaifa ambao umeasisiwa na Mwalimu na Karume sasa umeanza kupata ufu. Ni hatari kwa nchi yetu, ni hatari kwa umoja wetu. Leo hii tunaposema kwamba mtu kwa sababu ni Mzanzibari ndio maana amefanya maamuzi haya, kesho tutasema huyu rais ametoka Mbeya, hana haki ya kufanya maamuzi kwa ajili ya mgodi wa Mara. Manake mkianza hilo jambo haliishi. Watu wa Tabora watasema rais kwa sababu anatoka Kagera hana haki ya kufanya maamuzi kuhusu zao la pamba. Haiwezekani. Kwa nikasema mimi kama Mtanzania naipenda nchi yangu, ninajivunia umoja, mshikamano na usalama wa nchi hii. Nitoa maoni yangu na kuomba tujadiliane, tukosoane katika misingi ya hoja na sio misingi ya kufarakanisha nchi yetu, kuleta udini, kuleta unatoka sehemu gani na ukabila na kadhalika. Ndugu waandishi, tumekuja hapa pamoja na kujadili Umoja wa kitaifa, mageuzi yetu ya kiuchumi na kadhalika,